Leo hii mtashuhudia, leo mnaona hizo fedha hapo. Taasisi sio benki, sio benki, hatujaja benki, lakini hii ni ishara ya urejeshwaji wa fedha ambazo zilipokwa kwa mwananchi mmoja na sasa zinarejeshwa, ziko hapa. Kero hizi na nyingine zote zitaendelea kushughulikiwa kwa kasi kubwa sana, kama ambavyo leo hii mtashuhudia mwakilishi kutoka shirika moja la kimataifa lisilo la kiserikali akirejeshewa fedha zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 118 ambazo zilikuwa zimechepushwa kwa maana ya kutaka kuibiwa au kutoroshwa au kutumika nje ya malengo ya fedha ambazo zilikuwa zimekusudiwa. Zimechepushwa kwa njia ya udanganyifu. Kutokana na uchunguzi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, jumla ya fedha ambazo zimerejeshwa na watumiwa mpaka sasa ni milioni 118 ambazo ndio hizo hapo mnaziona. Milioni mia na laki mbili na thelathini elfu na mia sita hizo hapo ambazo leo hii tunazikabidhi kwa mwakilishi huyo, na kiasi kilichobakia ambacho ni shilingi milioni 172 kitarejeshwa ndani ya miezi si chini ya miwili hadi tarehe ya leo. Hivyo tunatoa wito kwa mashirika mengine yasiyo ya kiserikali, hata yale ya serikali, kuwasilisha taarifa za uchepushaji wa fedha, wizi na ubadhirifu kwa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, ili kwa pamoja tuweze kushughulikia fedha hizi ambazo zinataka kuibiwa mikononi mwa wananchi mbalimbali. Ndugu waandishi wa habari, katika hatua nyingine, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inafanya uchunguzi dhidi ya watumishi wanne waliokuwa waajiriwa wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF ambao wanashikiliwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa mahojiano kwa tuhuma za wizi pamoja na ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 500.4. Uchunguzi dhidi ya tuhuma hii unaendelea na hatua stahiki zitachukuliwa kwa wale wote watakaothibitika na uhalifu huo. Ndugu waandishi wa habari, tunatoa wito kwa watu wote, wananchi wote wanaofahamu kwamba walichukua fedha za umma kwa njia za udanganyifu au dhuluma kwa wanyonge, kwamba wanatakiwa wazirejeshe kabla rungu la Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa halijawafikia. Kama ambavyo Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, alieleza katika kulizindua Bunge la 12 jana Novemba 13, 2020, alieleza yafuatayo na naomba niyanukuu hapa kwamba watumishi wazembe bado wapo, wala rushwa bado wapo, wezi na wabadhirifu wa mali ya umma bado wapo. Utumbuaji majipu utaendelea. Na sisi kama nilivyoeleza mwanzo, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa iko imara kabisa, imejidhatiti vizuri kuweza kuhakikisha kwamba kazi hii ya kufuatilia wazembe, wala rushwa na wabadhirifu wa mali na fedha za umma wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.